Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Maeneo machache yamekamilika jana na maeneo mengi zaidi yataendelea kukamilika siku ya leo. Japo kazi kwa kukamilisha kabisa pengine kazi itakamilika kesho kama ilivyopangwa. Lakini kazi inaenda vizuri. Changamoto ni chache. Siku ya jana vipo baadhi ya vishikwambi vilisumbua asubuhi, kwa sababu ndio experience ya kazi sasa kwa maana ya field ilikuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo wako baadhi ya makarani walipata changamoto za hapa na pale, na hatimaye wasimamizi wa TEHAMA wakatusaidia, mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo tunaamini leo wataenda vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa siku ya jana. Changamoto nyingine ndogo ni namna ya ukadiriaji wa gharama za majengo. Kwenye dodoso letu kuna kipengele kinachohitaji kuingiza thamani ya jengo. Kwa hiyo bado wako baadhi ya watu ambao wana mashaka. Naona jengo kabisa zuri, kubwa, la kupendeza, la thamani kubwa. Thamani yake anakutajia milioni 5. Thamani ambayo pengine hata kiwanja haitoshi. Kwa hivyo inaonekana kuna baadhi ya watu wana wasiwasi. Jambo ambalo silo kama wanavyofikiri wao. Hii ni kwa madhumuni ya sensa, na takwimu hizi zitatumika kwa malengo ya sensa kama ilivyo, na sio mambo mengine kama ambavyo mtu anaweza akafikiria. Hivyo hivyo pia kwenye kupata namba za mita inasumbua kidogo, mpaka unatumia muda, unalazimika kutumia muda mrefu, kwa maana kuelewesha lengo ni nini ili tuweze kufika. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ambazo tunapambana nazo na tunapata kile ambacho kinatakiwa. Kwa hivyo kwa ufupi, taarifa yetu ya maendeleo ni hiyo. Eneo letu lina cut across mpaka Kibena na kazi inaendelea maeneo yote.
Napenda pia kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi kuwa kutoa taarifa sahihi kuhusu majengo walionayo, kwa sababu taarifa hizi ni kwa ajili ya sensa tu na hazitatumika kwa ajili ya mambo ambayo pengine wanadhani kwamba yanaweza yakaathiri masuala yao ya kiuchumi. Hili ni zoezi jema kabisa na taarifa wanazotoa ndizo zitakazosaidia kuweka mipango mizuri ya serikali kujua huduma zinazotakiwa kwa wananchi waliopo katika eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kutoa taarifa sahihi bila uoga wala hofu, kwa sababu hakuna kitu chochote ama hatua yoyote ya kuwafuatilia ni nini wanakwenda kufanya na yale majengo zaidi ya kutumia kwa ajili ya mustakabali wa sensa.